Kuongozwa na mvinyo, msilewe kwa, bali mjazwe Roho. Unajua faida ya Roho Mtakatifu mojawapo ni kumtoa mtu katika ufahamu wake na ustaarabu wake, na akashuka akakubali kumwabudu Mungu. Ndio maana anasema wamwabuduo halisi, yani wamwabuduo Mungu wanamwabudu katika roho na kwa sababu hiyo, kama mtu ambaye ametumia kileo, ametumia mvinyo, kitu ambacho kinaondoka kwake ni aibu. Sio kama mnanielewa? Mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu the same, yaani ni vile vile aibu huwa inatoka, ustaarabu na si kama nyie hamwafahamu walevi, sijui naona kama hamwafahamu hivi. Mimi niliwahi kuwa mlevi wakati mdogo, lakini Mungu aliniachisha kwenye pombe, sijui darasa la pili, sijui sikuwa mlevi sio, lakini zamani tulikuwa tunakuwa wakubwa, darasa la pili mkubwa. Sasa nakumbuka tulikunywa pombe kwenye nani, walikuwa wanaita ufumbwe, ile wanaita 40 ile siku hizi. Zamani ilikuwa na jina kama, lakini walikuwa wanaita sijui nini. Yaani wanapomaliza ile msiba, baada ya leo pika pombe sijui nini, sasa zile unakula wali alafu na chotea kama hivi mnakunywa maji, sasa unachotea pombe. Nikanywa zikaanza kuzunguka. Yaani mtu mkubwa unamwona, yaani nikaanza kuwachapa wamama watu wazima. Yaani wewe unajifanya sana. Sasa mama watu wakaanza kukimbia, kamelewa wako, kamelewa. Yaani kadri wanavyonikimbia ndio na mimi si sifa si nini. Nakumbuka mtu mlevi asije akakwambia akumbuki. Yaani sijui nilipitia ile ili niwe na experience kidogo. Mtu mlevi huwa anakumbuka. Ila baadaye nikaanza kusema kwa nini nilikuwa nafanya vile? Baadaye walevi wanafanya vitu vya yani ambavyo kwa kawaida hawezi kuvifanya. Bangi sijawahi kuvuta, ila nasikia habari zake. Tasikia, yeah man, unajua mimi watu wananiona poa tu, lakini one day Yesu atakuta sharuka pipa, mimi niko majuu kule, niko Ulaya, mimi sio mtu. Yaani acha tu mtu akudharau bwana. Yaani siku zote anawaza yuko Ulaya. Siku zote mlevi anawaza hizi gari nini, ukipita anajidai dai na kigari bwana, kuna gari bwana, sisi tutamiliki. Anajiamini kama nini. Mlevi aliyejazwa na Roho Mtakatifu hapishani naye sana. Kuna mambo waliojazwa na Roho Mtakatifu tasema naye huyu hey, anaongea vitu vya kujiamini sana, hata waseme huyu mchawi. Sasa mchawi ni jazwa na Roho wa Mungu ba katika jina la Yesu. Hakuna mganga katika Yakobo, hakuna uchawi katika Israeli, katika jina la Yesu ninabomoa. Nakuta anapita mpaka watu waliookoka wanasema hivi, hiki kichawi ni kilichookoka huwa kinakuwaga kama kichawi kichawi hivi, kilichojazwa Roho Mtakatifu. Kama vile mlevi asivyoogopa mtu yoyote. Yaani mlevi hata mama lijitu kubwa, hata sijui baba. Ingi bana nini? Tusitishane bwana. Anasema tusitishane dingi. Nakumbuka kamsemo kamoja nilikasikia kwenye mitandao. Mmoja alimwambia bosi wake wameenda kwenye sherehe, amekunywa pombe za sherehe kule, ndio eti aongee maneno ya hofu kwa bosi, eti ya bosi ya nini, mi wala mtu hawezi kunifanya nini, hawezi kunifanya chochote mimi.
Bosi nini? Akamtukana mbele ya sherehe, akamwona kama mtu mdogo. Kesho yake anamwambia barua hii kazi una. Sasa kwa nini bosi? Si uliniambia siwezi kufanya kitu chochote? Mimi sasa wewe mwenyewe wewe. Pombe imeleta jeuri, imeleta kiburi. Kwa sababu gani? Imechanganya akili. Nimesema hivi, anasema ni Paulo huyu, msilewe kwa nini? Bali mjazwe Roho Mtakatifu. Hii ni kifungu kishike. Sina maana kwamba ukiwa umejazwa Roho Mtakatifu ulete uchizi hapa. Uongozwe na neno la Mungu. Uchizi wako uwe katika neno la Mungu. Tuhuianishe juu ya unachokisema na kile ambacho kiko ndani yako.